Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatam al-anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi chetu hiki, huu ndio Uislamu. Vile vile leo tunataka tukanye tabia nyingine au jambo ambalo ni la makosa, lakini jambo hilo twalivisha sura nyingine au jina lingine. Neno mapenzi ni neno zuri, alhub, love, neno ambalo humfurahisha kila mwanadamu. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeka jambo hili katika nyoyo za wanadamu. Hana uhai asiyekuwa na mapenzi, wala hawezi kuhesabiwa ni mwenye utu asiyekuwa na mapenzi. Lakini neno hili alhub au jambo hili limedhulumiwa na limepakwa tope na limeharibiwa. Twaishi katika ulimwengu leo imekuwa hatuwezi kutofautisha baina ya mapenzi na madhambi. Twaona wanadamu wanaofanya madhambi kwa jina la mapenzi, na vitu viwili haviwezi kuwa sawa, sababu mapenzi yoyote ni mpaka yaafikiane na anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Mapenzi yoyote yatakao kwenda kinyume na yale anayoyataka Mwenyezi Mungu hatuwezi kuyaita ni mapenzi. Na pale panapo watia watu mashakili na kuchanganyikiwa, ndio tutakaoweza kuyafafanua kwa muda huu mchache tulionao. Kwanza kabisa nataka niwaambie, mapenzi ni jumla ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi kwa wazazi wawili, mapenzi kwa mke, mapenzi kwa waja wa Mungu, hata mapenzi kwa watoto, mapenzi kwa vitu vizuri. Tazama, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini, ni imani, ni aqida. Huyu mja awe ni mtu kweli wa imani au itikadi iliyo sahihi, ni paka ampende Mwenyezi Mungu. Na huwezi kumpenda Mwenyezi Mungu mpaka upende vinavyopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, huwezi ukampenda Mwenyezi Mungu kisha ukapenda vinavyochukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio dini. Sisi Waislamu tumefunzwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, thalatha man kunna fihi, mambo matatu mwenye kuwa nayo, wajada halawata al-iman, atapata ile ladha ya iman katika nafsi yake. Katika mambo matatu hayo, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an yakuna Allah wa rasulah, ni awe Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabbu ilaik, ndio wanaopendeza kwako, yani unaowapenda zaidi, ahabbu ilaik mimma siwahuma, kuliko wote wengine. Na haya ndio mapenzi yanayofaa kupewa kipaumbele kabla ya mapenzi ya mtu yoyote mwingine, na mapenzi yote mengine yanafuata mapenzi haya, kwamba ikiwa mapenzi yako yatasababisha kwenda kinyume na mapenzi na yale anayopenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo hatuwezi kuyaita ni mapenzi. Ndugu zangu Waislamu, watazamaji na hata msiokuwa Waislamu, mapenzi yana matunda. Matunda ya mapenzi hususan kwa wale ambao ni ndugu, kwa wale ambao wana mafungamano, aidha mtu na mama yake, mtu na ndugu yake, mtu na wazazi wake, mtu na mke wake, mtu na watoto wake, yana faida. Faida yake ni kwamba kwanza inaleta ule umoja Inaleta utulivu, inaleta amani, inaleta huduu, inaleta saada na furaha katika nyumba ya wale wote wanaopendana au jamii inayopendana au hata umma unaopendana. Mapenzi yanapokosekaniwa, kinyume chake ni uchukivu. Uchukivu unaleta nini? Bughdha katika jamii au katika nyumba au katika umma pia. Bughdha, watu kuchukiana, watu kutukanana, hata watu kutengana au hata kupigana na hata kuuana. Kwa hiyo moja kwa moja utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na mapenzi na hayuko pamoja na uchukivu. Lakini ishkalia au matatizo yako wapi katika ulimwengu wetu wa leo? Ishkalia leo ni mapenzi, ni madhambi yanayodaiwa kuwa ni mapenzi. Twajua baina ya mke na mume kuna mapenzi baina yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaeleza kwenye Qur'an aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake ili mupate kutulia. Allah akajalia baina yenu mapenzi na rahma. Mapenzi yako baina ya mtu na mke wake. Naam, mapenzi haya baina ya mke na mume ni moja wa kiwamu au nguzo msingi inaofanya nyumba ile ya ndoa iweze kudumu. Na ni hakika isiyokuwa na shaka, nyumba yoyote au ndoa yoyote au wanandoa wasiokuwa na mapenzi baina yao hawawezi kudumu, na wakadumu watakuwa wanaishi kwenye adhabu, maana ni maisha ya kujilazimisha. Lakini ni wapi tulipoharibu? Tulipoharibu ni mapenzi yaliyotangulia ndoa. Na ili nifafanue zaidi, ndugu zangu, hatusemi ya kwamba hakuna mapenzi kabla ya ndoa. Mapenzi kabla ya ndoa yapo, na hayo yamethubutu na mafundisho ya Mtume yanaeleza, lakini ni mapenzi yaliyo safi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi sahihi, akhrajahu hadith sahahahu Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah, lam yura lilmutahabbaini mithla nikah, halijaonekaniwa jambo bora kwa wawili wanaopendana, yani mke na mume, kuliko kuoana. Yani hatma ya kutimia mapenzi baina ya wanaopendana wawili ni kule kuoana. Kwa hiyo hadithi inaashiria ya kwamba yapo mapenzi kabla ya ndoa, lakini ni mapenzi gani haya? Ni mapenzi ya moyo yasiyokuwa na vitendo vya kuchafua jina la mapenzi. Moyo haulaumiwi. Mwanadamu yoyote hana khiari kwenye kupenda. Mwanamke unayemuona mara moja tu unaweza ukampenda, na Mwenyezi Mungu hawezi kukulaumu kwa nini umependa, wala Mwenyezi Mungu hamlaumu mwanamke kwa nini amependa. Lakini lawama itakuja mtakapoharibu jina la mapenzi kwa kuyafanya sio sawa, ambayo ndio tutakaoyashiria leo. Bal hata mtu anaweza kumpenda mtu kwa kumsikia bila hata kumuona. Ukampenda mtu kwa kusikia sifa zake na tabia zake, ukaupata moyo wako umefungamana naye, wamfikiria, wamjali, na hapo mwanadamu hana makosa. Licha ya kumfikiria na kumjali, hata ukaamua kutaka kumsaidia au kumzawadi au kumfanya chochote kizuri, pia kisheria hakuna makosa yote. Sawa, yule unayempenda hivyo, Mungu ajalie umuoe au hata usimuoe, lakini kwenye kumpenda kwako hulaumiwi, kwenye kumpa zawadi kwako hulaumiwi. Lakini tazama tulipoharibu ya mapenzi, tukayafanya madhambi ya kukutana na wanawake maajnabi kwa jina la kuwa twapenda, tukawa twaweza kukutana faragha, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakai faragha wawili ila watatu wao ni shaitani. Yani katika mke na mume wanapokaa faragha hakuna kheri. Mpaka baadhi ulama wakasema hata iwapo mwanamke uliokaa na yeye mwema kama vile Maryam mama yake Isa, bali wengine wakasema hata iwapo lengo la kukaa kwenu faragha wataka kumhifadhisha Qur'an, hakuna faragha ya mwanamke na mwanamume ila watatu ni shaitani. Ikiwa watatu ni shaitani, mshajua ni yapi yatakayotokea. Haya hufanyika kwa jina la mapenzi. Date, tukutane mahali fulani, mwende mkale chips, Na msichana wa watu, na wewe msichana na mvulana wa watu, kwa jina la mapenzi. Huo ni uchafu, wala sio mapenzi. Watu kukisiana bal na kuyafanya mengi kwa jina la mapenzi. Bal wapo wanaokaa wakisema twataka kujaribu maisha yetu yatakuwaje, wakawa wafanya yote, pengine na hata kuzaa pia mtoto wa kwanza na wa pili, ikawa yote hayo majaribio. Huu ni uchafu, wala hayawezi kuitwa mapenzi. Tusichafue mapenzi kwa kufanya dhambi. Tusifanye dhambi tukadai ni mapenzi. Mapenzi ni yale yanayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndugu yangu unayenisikiliza umepatwa na mtihani wa kumpenda mtu, mdhihirishie penzi lako kwake. Ikiwa ni mwanamume, nenda ukamwambie nakupenda, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotufunza. Alipokuwa amekaa na masahaba zake, akapita mmoja katika wale waliokaa akamwambia, ya Rasulullah, mimi nampenda huyu bwana. Mtume akamwambia, umeshaenda kumwambia? Akamwambia la. Akamwambia, nenda ukamwambie, mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume mwenyewe sallam kafanya hivyo, alimpenda Muadh akashindwa kustahimili. Mtume akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, mimi nakupenda. Je, kupenda mwanamke, kupenda mwanamke usimwambie ila mkeo, ama kumwambia asiyekuwa mkeo mwambie, lakini ghair mubashir. Yani usimpate kwenye faragha ukamwambia nakupenda. Mwandikie barua, tumana watu, mwandikie message, mimi nakupenda, lakini kuwa na mipaka, usivuke zaidi ya hilo. Na ukitaka nasaha ili uweze kufaulu kwenye penzi lako hilo na mapenzi yaweze kutimia baina yako na huyo mwanamke unayemkusudia kuwa mshirika wako, usichelewe. Nenda nyumbani udhihirishe penzi lako kuwa jamani, mimi nampenda binti yenu na nataka penzi langu likamilike, na haliwezi kukamilika ni mpaka mimi nimuoe. Kama anavyosema Mtume sallam, halijaonekaniwa jambo zuri kwa wanaopendana kama kuoana. Wapendwa watazamaji, mapenzi yakiwa ni kisampuli hiyo, mapenzi ya halal, mapenzi yanayofurahisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo ndio yanayoitwa mapenzi ya kiuhakika. Ama yale yote mengine tunayoyafanya tukijidanganya kwa kukaa faragha, kwa kwenda safari na mwanamke ajnabi, kwa kufanya madhambi na mengine mengi ambayo sote tuyafahamu na tuyajua, kwa jina la kuwa ni mapenzi, tuchafua jina la mapenzi, wala hayo hayawezi kuitwa mapenzi. Wala msione kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dini inayokuja kupiga vita mapenzi, kama wanavyodai wengine ya kwamba haifai kumpenda mwanamke, mwanamke humpenda mpaka umuoe tu. La, liko la kumpenda mwanamke kabla ya kumuoa, lakini ni mapenzi ambayo hayatatoka nje ya ile mipaka ya kisheria, kwa sababu kupenda kwako na kupenda kwangu sio khiari yetu, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanazuoni walipofanya sharhi ya hadithi, lam yura, halijaonekaniwa jambo zuri kwa wapendanao ila kuoana, wakasema huenda mtu akamuona mwanamke basi akapatwa na mapenzi. Dawa ya penzi hilo ni ndoa, wala sio yale yote tunayoyafanya sisi. Lazima tupendane, na ni muhimu watu kupendana, na tutakapopendana na Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda, kwa sababu tumefanya jambo lenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huu ndio Uislamu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.